Wanasema ulemavu ni laana. Ulemavu either mmerogwa or you have offended gods.
Taswira hiyo ilimkumba Brenda Betty ilipotambulika kuwa anaugua ugonjwa wa kupooza. Unyanyapaa uliizidi familia yake na wakalazimika kumwondoa nyumbani.
They took me to Port Reitz Primary School for the physically handicapped at a very tender age. By 3-4 years in nursery school, I was already living alone.
Licha ya changamoto, Brenda aliendeleza masomo yake hadi alipofuzu na shahada ya uzamili. Japo alifaulu kupata ajira baadaye, Brenda anasema ni sawa na kukwea mlima.
A person with disability is rejected when he just appears for an interview.
Ripoti ya Tume ya Elimu ya Chuo Kikuu inaashiria kuwa katika miaka 54 walemavu waliofuzu elimu ya juu ni asilimia 1.6 pekee.
I was just lucky that my parents pushed me to go to school early in life, and I also took that very positively and did my best. Majority of the people, or the people who have been attacked by polio, are actually didn't go much in the school. Maybe a few went up to the primary.
Nicodemus Odongo ameugua ugonjwa wa kupooza tangu alipokuwa akijifunza kutembea utotoni. Kinyume na Brenda, Nicodemus hajawahi hudhuria chuo cha watu walio na ulemavu na changamoto zilimkumba hasa katika chuo kikuu.
The university is now a very big institution. Lecture theaters are placed in fourth floor. There are no lifts and you have to scale those stairs going to fourth floor every day.
Kati ya watoto milioni 1.5 wanaopaswa kupata chanjo za utotoni nchini, asilimia 15 hawapati chanjo hizi kikamilifu. Wataalamu wa afya wanaonya kuhusu hatari ya kuibuka kwa baadhi ya magonjwa yanayozuiwa na chanjo hizi.
We've seen in recent times cases of measles, cases of whooping cough.
We are focusing on improving our coverage in terms of immunization to 95%.
Takwimu zinaashiria kuwa asilimia 85 ya watoto nchini wanapata chanjo za utotoni. Wizara ya Afya inasema utafiti unaonyesha hamna hatari kubwa ya polio nchini.
We do surveillance where we pick samples from children. So far as a country, we are doing well. We've not been able to isolate any from all our children.
If you are careful, it's a disease that can be eradicated.
Daktari Joseph Mbuthia, huku akisisitiza umuhimu wa watoto wachanga kuchanjwa, anadokeza baadhi ya dalili za ugonjwa wa kupooza.
If a child has weakness of a limb, a leg or an arm, that is sudden, it just comes over a few hours, that should be investigated for polio.
Ujumbe huo maalum unapaniwa kuzidisha asilimia ya chanjo za utotoni kutoka 85 hadi 100 ili kuepuka hatari ya mlipuko wa magonjwa yanayoweza kuepukika katika miaka ya baadaye. Ben Kerera, K24, makala ya Siha Yangu, Nairobi.